Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado huja subscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Rehema binti Abdurrahman. Nimeenda hija mwaka huu 2024. Ninawaasa tu wenzangu, kwanza kabisa tufanye hili kwa ikhlas, tufanye kwa yakini. Ikhlas kwa maana ya kwamba sisi hatujarudi kuja kujitangaza kwamba tumeenda haji, tumeenda haji. Hapana. Labda wengine wanaogopa kufanya hivyo kwa sababu wanaona labda ninafanya ria sasa. Hapana. Tukiwa unafanya kwa nia ya dhati kwa ajili ya Allah, Allah anaangalia nia. Haangalii yale matendo unayofanya au umefanya watu wamesema, sasa katoka hija mbona muda wote yeye anatembea huku na kule, watu waombe, waende kuomba kwake dua. Hapana. Wewe nia yako ni nini? Mimi nimekuja kuombea watoto, mimi nimekuja kuombea wazazi, mimi nimekuja kuombea taifa. Lakini sijaja mimi kufanya ria. Kwa ninawaomba ndugu zanguni, tuwaombee ndugu zetu kabla ndani ya siku 40, tuombee taifa letu. Majanga ni mengi, tuombee dunia kwa ujumla, tuombee umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wote ambao hawajaitwa, na sisi tulioitwa tuitwe tena tukaione nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Janga lililopo sasa hivi, ninaomba wazazi tuwe makini, tusitegemee serikali 100%. Nimeona mimi hata jana asubuhi nimetoka, unakutana na vitoto vidogo vinaenda shule, pamoja na matangazo yote yanatangazwa, sisi wazazi bado hatuko makini. Kwa tujitahidi, pamoja na kuomba serikali tusaidie, walimu watusaidie, wa madrasa, wa mashule, lakini pia na sisi wazazi tujitahidi na kuwaombea sana. Bila Mwenyezi Mungu peke yetu hatuwezi.
Mimi naitwa Sware Rajabu, nimeenda umra ya mwezi wa Ramadhani, nimetokea Dodoma kuelekea Maka na Madina kwa ajili ya ibada. Lakini mkusanyiko wa leo hapa madrasa kwa Mama Abdalla, tuliandaa watu walioenda hija miaka ya nyuma na wa mwaka huu pamoja na wengine waliokanyaga ardhi ya Maka na Madina kwa ajili ya kuliombea taifa letu, watoto wetu na nchi yetu kwa ujumla, kwa ajili ya umomonyoko wa maadili ya watoto pia, na kuna matatizo mbalimbali yanayojitokeza, watoto wetu kuibiwa, watoto wetu kukosa hekima na busara. Sasa tumeliona swala hilo tuliweke mikononi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndio hakimu wa haki, yeye ndio muweza wa kila kitu. Bila yeye sisi hatuwezi kitu chochote.
Ya Rabbi, tunakuomba wajalie watoto wetu ya Rabbi, wahifadhi watoto wetu ya Rabbi. Ya Rabbi, taifa limeingia janga ya Rabbi la Rabbi, hatuelewi wala tunawaficha wapi watoto wetu. Hakika wewe una mbawa za kutosha. Funikie watoto wetu, hifadhie watoto wetu, hifadhie vijana wetu. Watoto wanakufa bila sababu. Ya Rabbi, wape hekima viongozi wetu. Mama Samia ya Rabbi, anatuona tunavyolia ya Rabbi, muongoze ya Rabbi alamina, peke yake hataweza, pamoja na viongozi wenzake ya Rabbi alamina. Wape imani, wape subira, wape hekima, wape busara ya Rabbi, ili nchi iweze kuwa na utulivu, tuweze kufanya ibada kwa utulivu ya Rabbi. Sasa hivi hata kutoka watoto tunaogopa ya Rabbi, unaomba dua mpaka hujui uombe dua gani ya Rabbi, lakini wewe ni muweza ya Rabbi. Tunakuomba ya Rabbi alamina, uhifadhie vijana wetu ya Rabbi, tunakuomba wapate elimu zenye manufaa, wapate elimu zenye manufaa.
Ajirna minan nari salimin. Allahumma ajirna minan nari salimin. Allahumma ajirna minan nari salimin. Allahumma ajirna minan nari salimin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Birahmatika ya arhamar rahimin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.